Ndio, jambo jamii ya wakimbizi na wahamiaji katika nchi hizi za magharibi, tukimaanisha Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na kwingineko, bila kusahau Marekani, na haswa audio hii au video hii pia itaenda kuhusiana moja kwa moja na jamii ya Marekani kuhusu topic inayozungumzia masuala ya food stamp. Food stamp maana yake msaada ule wa chakula ambao kikawaida ni msaada ambao unatolewa na serikali ya Marekani kwa jamii ambayo kwa nadharia ya sheria inaonekana kwamba jamii hiyo au familia hiyo ipo chini ya viwango vya mapato ya kifedha ambayo yanaweza kukidhi mahitaji ya familia kwa kulinganisha idadi ya watu wanaoishi ndani ya nyumba hiyo, lakini pia na gharama za msingi ambazo ni pamoja na gharama za umeme na ile inaitwa renti au kodi ya nyumba. Kwa hiyo hapo ndipo panakuja hesabu ya kujua kwamba mtu anaweza akasaidiwe pesa kiasi gani kwa ajili ya kujikidhi kwa mahitaji ya chakula cha familia. Hii sio kwa mwanamke tu wala kwa mwanaume. Food stamp inaletwa kwa ajili ya familia ile ambayo imehusika katika kupewa hicho chakula au hiyo kadi ya chakula. Kimsingi ni pesa zinaingizwa kama pesa, lakini ni pesa ambazo zimewekwa maalum kwa ajili ya manunuzi ya chakula tu na si vinginevyo. Na si kila chakula, kuna vyakula ambavyo vinaweza visiruhusiwe na food stamp, lakini vipo vyakula ambavyo vinaweza vikaruhusiwe na food stamp, lakini kimsingi vyakula karibu vyote vinaruhusiwa na food stamp. Hatutaenda huko sana kwa sababu video yetu isiwe ndefu. Wakati mwingine tutakuja kueleza baadhi ya vyakula ambavyo haviruhusiwi kwa food stamp, na kwa kufanya hivyo serikali ikija kugundua, mtu unaweza ukajikuta kwamba umekiuka sheria au taratibu za kupata huo msaada wa chakula na hatimaye ukaja kuonekana kama vile mwizi. Leo tunaenda kuzungumzia swala la namna gani unavyoweza kujilinda dhidi ya kuhisiwa kuwa mwizi kwa namna unavyotumia food stamp yako. Moja, unapoenda kuomba food stamp, jua kwamba unaomba food stamp ya wale wote ambao wameombwa income zao kule, kwa sababu income maana yake ni kwamba wamekaguliwa pesa zao, wale wote wanaoishi nao, kwa maana ya mke, mme na watoto, wamekaguliwa kwamba wangapi wanafanya kazi, wangapi hawafanyi kazi, mnapata pesa gani. Hiyo hesabu inapigwa kwa idadi ya watu wote mnaokaa ndani ya nyumba. Kwa hiyo ile food stamp inakuja ni kwa ajili ya familia, sio kwa ajili ya mme tu. Mme ndo anakaa anasema food stamp ni yangu, au mke food stamp ni yangu, au mtoto. Hapana, hiyo inaletwa kwa ajili ya ile household. Household ina maana familia nzima kiujumla. Sasa wakati unapotoka kwenda kununua vyakula, sana sana kwa hizi soko zetu za Kiafrika, kunakuwa changamoto kwa upande mbili. Ninaanza upande wa wale wanaonunua, ina maana kwako wewe mwenye food stamp. Unapoenda kununua food stamp, hakikisha kwamba ile food stamp yako unanunua chakula kinachoendana na pesa zako mle. Food stamp hairuhusiwi kuchukua chakula cha mkopo alafu ndo ulipe kwa food stamp, ni kosa kisheria. Kosa kisheria. Moja. Pili, hairuhusiwi kutoa ile pesa ili ufanye mabadilishano na pesa, kwa maana ya kwamba unampa yule mwenye duka kadi alafu yeye akupe pesa. Hiyo mnaweza mkaifanye kwa njia zenu binafsi, lakini kisheria hairuhusiwi kabisa. Na kwa kufanya hivyo, serikali ikigundua utakuwa ni mkosaji na ni mwizi kisheria. Tunaenda la tatu kusema kwamba ni bado tupo kwa upande wa wewe mwenye kadi. La tatu tunasema hivi, unapoenda kuomba kadi unatakiwa uwe mkweli kabisa. Uoneshe wangapi wanafanya kazi na udhibitishe pesa gani wanazipata na ngapi hawapati, au wangapi wanafanya kazi, wangapi hawafanyi kazi. Lakini pia kule ni lazima watahitaji kujua akaunti yako ya benki umeweka pesa ngapi huko benki. Kwa maana hiyo watahitaji wajue saving na checking. Kwa hiyo usidanganye, ni vizuri unasema ukweli, alimradi uwe umeambiwa ukweli. Kama utapewa, kama hutopewa basi awe ni matokeo. Lakini kama utapewa pia pesa kidogo ya chakula au nyingi, iwe ni matokeo, lakini sema ukweli, ni vizuri zaidi ili kujilinda kisheria. Tunageuka upande wa pili wa yule muuzaji. Sisi tunauza katika maduka ya vyakula haswa au nguo na kadhalika. Wanakuja watu au wateja na kadi zao na wanakuja kununua vitu. Ni vizuri pia na sisi tujiweke vizuri, kwa sababu wakati mwingine tunakuwa sababu ya matatizo yanayojitokeza katika jamii. Mtu amekuja na kadi yake, amenunua mfano chakula cha 400. Wewe unachukua ile kadi unaiswapu, unatoa 200, tena unaswapu mara ya pili unatoa 200. Katika mfumo wa serikali inaleta ile kitu inaitwa suspicious situation au suspect. Inaleta Hali fulani ya hisia ya wizi, kwa sababu mtu umenunua chakula cha 400, sasa hivi umenunua cha 200, haijapita dakika 3 tena umeswapu cha 200. Ina maana umeswapu cha 200 dakika hii, tena haijapita hata dakika 1 au dakika 2 tena umeswapu cha 200 wakati huo huo kwenye duka hiyo hiyo. Kwa wewe unayenunua na wewe unayeuza mtakuwa mmeelewa hali kwamba no, nimeswapu 200 tena nimeswapu ingine 200. Lakini serikali itaanza kuhisia kwamba kuna hali ya wizi, kwa sababu ni jambo alieleweki kabisa. Mtu umenunua 200 sasa hivi hakujapita dakika tena umenunua 200 hapo hapo kwa wakati huo huo. Sasa hilo ni jambo ambalo linaleta matatizo sana katika jamii ya walio wengi. Na sasa serikali ikiona hiyo inahitaji seme kwamba